بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, نسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح وأن يفتح لنا فتوح العارفين، اللهم آمين. Fasli yetu ya leo shuruti fi shuruti alqasri, sharti za kupunguza, sharti za kupunguza. Qala almuallif rahmatullahi alayhi, shurutu alqasri sab'atun, sharti za kupunguza ni saba. Sharti za kupunguza nini? Swala ni saba. Kwanza, an yakuna safaruhu marhalataini, iwe safari yake ni marhala mbili, iwe safari yake ni marhala mbili, yani siku mbili. Ili aruhusiwe kupunguza safari yake iwe ni ya siku mbili. Marhalataini, Al-Khatibu Ash-Sharbini rahmatullahi alayhi anafasiri marhalataini, anasema maana yake ni masafa ya siku mbili. Katika upande wa Alimamu Abu Hanifa, wao wanasema sharti za kupunguza iwe safari yenyewe masafa ni siku tatu. Kwa hiyo kama safari yako haigharimu siku tatu, kwa upande wa Hanafia wanasema hauruhusiwi kupunguza swala. Ama kwa upande wa Imamu Shafi, yeye anaona upande ili unini uruhusiwe kupunguza swala, safari yako iwe ni marhala mbili, iwe ni siku mbili. Na haya ni masala ambayo ulama wamejitahidi kadiri ya uwezo wake, na kuna khilafu katika hilo, lakini mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jauzi rahmatullahi alayhi anasema safari itarudishwa katika urfu. Urfu maana yake ni mazoea ya watu. Ibn Qayyim anasema safari itarudishwa katika nini? Urfu. Urfu ni vile walivyozoea watu. Kwa hiyo yale masafa ambayo watu wanazingatia kwa mazoea yao kwamba masafa haya ni safari, basi ni safari. Na yale masafa ambayo watu hawazingatii kuwa masafa hayo sio safari, basi sio safari. Mfano, kutoka hapa mpaka Pongwe sio safari. Kwa hiyo kama mtu, kwa sababu ukiwauliza watu wa mji, shekhe, kutoka hapa mpaka Pongwe ni safari? Sio safari. Umemwona mtu ameshika mabegi, shekhe wendapi? Wasafiri wendapi? Nasafiri naenda Pongwe. Inaingia akilini? Hapana. Kidogo mweza, kidogo inaweza ikaingia, lakini sio sana pia. Muweza sio safari. Kwa hiyo safari ni urfu ya watu. Safari hukumu yake itarejeshwa, hukumu ya safari ili upunguze swala, hii safari itarudishwa katika mazoea ya watu. Katika moja ya kanuni za wanachuoni wa fiqh wanasema, wa usulul fiqh wanasema al-urfu wal-adatu muhakkamatun.
Urfu na ada, yani mazoea ya watu yanahukumiwa pia, yanazingatiwa katika sheria. Kwa hiyo ile safari ambayo watu wa mji wanaona kuwa hii ni safari, basi safari hiyo unaruhusiwa kupunguza swala na kukusanya. Na ile safari ambayo watu wanazingatia hiyo sio safari, basi sio safari, hauruhusiwi kupunguza swala wala kukusanya swala. Kwa pamoja? Kwa hiyo hapa Sheikh amesema safari iwe ni marhala mbili. Ni siku ngapi? Siku mbili. Haya maelezo mielewe kwamba yapo, lakini kauli ambayo wamekwenda nayo wanawachuoni wengi ni kuwa safari itazingatiwa kwa nini? Kwa mazoea ya watu. Wa an yakuna mubaha, na kama mtu atachukua msimamo sio mbaya. Kama utaamua kwamba mimi safari kwangu iwe ni safari ya siku mbili ndio napunguza swala, sawa, haina tatizo, kwa sababu safari kupunguza swala ni ruksa na kutimiza ndio asili. Kwa hiyo ukiamua wewe kuchukua asili, hakuna ubaya katika hilo. Wa an yakuna mubaha, na hiyo safari iwe ni ya halali, kwa sababu ruksa haziwahusu watu waovu. Hiyo safari iwe ni mubahan, ni ya halali. Kama utasafiri kutoka Tanga unakwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kufanya biashara ya pombe, safari hiyo hauruhusiwi kupunguza swala wala kukusanya swala, kwa sababu ni safari ya maasi. Kwa hiyo safari iwe ni ya halali, ndio utaruhusiwa kupunguza swala na kukusanya swala. Walilmu bijawazi alqasri, na uwe na elimu ya kujuzu kupunguza. Wa niyatul qasri, na utie nia ya kupunguza. Inda alihrami, ule wakati unahirimia ile swala ya kwanza tu, wakati unaanza kuswali swala ya kwanza lazima utie nia ya kuhirimia. Wa an takuna salatu, na iwe swala rubaiya, iwe ni raka nne, ndio utaruhusiwa kupunguza. Swala ya alfajiri haipunguzi, maana ingekuwa kupunguza raka mbili, maana yake usiswali kabisa. Kwa hiyo swala ya alfajiri haipunguzi, wala swala ya magharibi pia haipunguzi, na wala swala ya alfajiri pia haiunganishwi, haikusanywi na swala yoyote ile, inajitegemea. Asije mtu akakusanya alfajiri na dhuhuri na alasiri zote tatu, itakuwa ni kosa. Kwa hiyo lazima uwe na ilmu ya kujuzu kunini kupunguza. Wa an takuna salatu rubaiya wa dawamu safari, na idumu safari, idumu safari ila tamamiha, mpaka unatimiza ile swala, mpaka unatimiza ile swala. Tulieleza jana kwamba kama mtu ukaambia shekhe, basi ndio hakuna safari tena, basi huwezi fanya nini? Huwezi kupunguza. Wa alla yaktadia bimutimmin, na wala asimuige, asiswalishwe huyu msafiri bimutimmin, na mtu ambaye anatimiza, yani mkazi. Mutimi manake mkazi. Wa alla yaktadia, wala asimfuate bimutimmin, mtu ambaye ni mkazi anayetimiza. Fi juz'in min salatihi, katika kifungu katika swala yake. Fi juz'in, katika kifungu, yani sehemu yoyote, min salatihi, katika swala yake usimfuate. Yani msafiri asiswalishwe na mtu ambaye ni mkazi, na mtu ambaye ni mkazi. Kama ataswalishwa na mtu ambaye ni mkazi, basi hakuna kasri tena hapo, hakuna kupunguza.
Faslun fi shuruti ljumua, sharti za Ijumaa. Mpaka hapa tumemaliza masharti ya swala kwa ikhtisar, kwa ufupi. Kwa hiyo kinachofuata ni kueleza sharti za swala ya Ijumaa. Qala almuallif rahmatullahi alayhi, shurutu ljumuati sittatu, sharti za Ijumaa ni sita. An takuna kulluha, iwe hiyo Ijumaa yote, fi wakti dhuhuri, iwe katika wakati wa dhuhuri, iwe katika wakati wa dhuhuri. Kama itaswaliwa nje ya wakati wa dhuhuri, hiyo sio Ijumaa. Wa an tuqama, na isimamishwe hiyo swala ya Ijumaa fi khittati lbaladi. Khitta ni eneo, yani katika ile ramani ya mji. Khittati lbaladi, ndani ya mji, isimamishwe ndani ya mji. Sio Ijumaa yaswaliwa maporini, iwe ndani ya nini? Ya mji. Wa an tusalla jamaa, na ili Ijumaa isihi lazima iswaliwe jamaatan. Kama haitaswaliwa jamaatan, hiyo sio Ijumaa. Wa an yakunu arba'ina, na wawe ni watu 40, wawe ni watu 40, ahraran, tena waliokuwa huru, tena waliokuwa huru, dhukuran, tena wawe wanaume. Sifa ya kwanza wawe 40, si 40 tu, wawe wako huru, ahrara, kisha dhukura, wawe waume, balighina, tena wamebalekhe, mustautinina, kisha wawe ni wakazi. Kwa maana haya masharti yaliyotajwa hapa, kama swala ya Ijumaa itaswaliwa ina watu 39 kisha wa 40 ni mtumwa, hayuko huru, hakuna Ijumaa. Na kama itaswaliwa watu 39 wa 40 akawa ni mwanamke, hakuna Ijumaa. Lakini kama itaswaliwa watu 39 kisha wa 40 ni mtoto mdogo, hakuna Ijumaa. Lakini pia kama itaswaliwa watu 39 kisha wa 40 ni msafiri ambaye sio mkazi, hakuna nini? Ijumaa. Kwa hiyo ni sharti Ijumaa iwe na watu 40. Imekuwa tu kwa mbele mazoea haitekelezwi, lakini hasa masala yako hivi. Sahaba Abdullah ibn Mas'ud alisema swala ya Ijumaa haitasihi ila kwa watu 40. Maneno ya sahaba Abdullah ibn Mas'ud ala khilafi majaa, lakini maelezo yako hivyo kuwa swala ya Ijumaa inatakiwa iwe na watu 40. Baadhi ya vitabu wanasema kama msikiti haufiki watu 40, wanatakiwa wahame waende msikiti mwingine kwa ajili ya kufikisha watu wangapi? 40. Na baadhi yao wanafasiri maana ya Jumua, maanake asili ya Jumua ni mkusanyiko, ni mkusanyiko, na hatuwezi kuwa na mkusanyiko wa watu 20, lazima watu waanzie wangapi? 40. Haya maelezo mtu asije akasema sio sahihi. Haya maelezo ni filmia filmia, kwa sababu yako na maelezo ya maswahaba na ulama wa hadithi au usulul fiqh wanasema kuwa sahaba mara nyingi anapozungumza hazungumzi ila kile alichokisikia kutoka kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana unaambiwa maswahaba wote ni adala, wote ni waadilifu. Ukisikia maswahaba ni waadilifu, manake hawawezi kumtuhumu mtume au kumsemea mtume uongo. Maana mtume alisema man kadhaba alayya mutaammida falyatabawa maq'adahu Minan nari, hadithi ambayo ni mutawatir, ilipokelewa na maswahaba wengi, kila sahaba wengi, yani asilimia kubwa ya maswahaba hii hadithi walipokea. Kwa hiyo haiwezekani sahaba kumsemea mtume uongo. Kwa kile anachokisema manake ni kile alichokisikia. Usije kauliza sasa sisi mbona leo tunaswali tukiwa chini ya 40? Asi nyinyi, lakini vitabu vinasema mwe wangapi? 40. Wa alla tasbiqaha. Ndio maana zamani utasikia ukifika katika miji utaambiwa kuna masjidi jamia. Yani ukisikia masjidi jamia maana yake ni msikiti ambao Ijumaa watu wote wanaswalia sehemu moja. Katika kila mkoa kunakuwa ni misikiti mikubwa zamani, lakini masala yanavyozidi kwenda kidogo pia yanajitokeza ni kujitokeza basi. Lakini hasa ilitakiwa Ijumaa watu waswalie sehemu moja. Wa alla tasbiqaha, na wala isitanguliwe. Wa alla tasbiqaha, na wala isitanguliwe. Wala tuqarinaha. Hapo inawezekana likadhalika swali kuwa hasa kwenye kijiji sitaishi watu watatu, si ndivyo? Hawana Ijumaa. Kuna maeneo nyumba moja hapa, nyingine bichi kwa bibi, nyingine Makorora, yani nyumba tatu, hapo ni mtaa mmoja, licha kwa masafa yako mbali. Hawa hawajibi kuswali Ijumaa, wanatakiwa waswali adhuhuri. Wanataka Ijumaa watafute sehemu ambayo ni jamia yenye watu wengi wakaswali Ijumaa. Mko 10, tafuteni kijiji cha mbali, nendeni mkakusanyike nao mswali nao pamoja. Na ndio maana yaumul jumua haipendezi, yani kuanzia maswahaba zama za Mtume ilikuwa Ijumaa inaswaliwa katika msikiti huu mmoja, na maswahaba pia. Kulikuwa na misikiti mingine ambayo ilikuwa kando na wapi na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama unaishi una mji wako unaishi hamjafikia watu hao, sio lazima mswali Ijumaa. Nyinyi mtakimu wa dhuhuri na mtaswali. Wa alla tasbiqaha, wala isitanguliwe hii Ijumaa mnaoswali. Wala tuqarinaha, wala isiambatane jum'atun ukhra, na Ijumaa nyingine, fi tilka albaladi, katika mji huo huo. Nyinyi mwaswali Ijumaa hapa, kuna watu washaswali Ijumaa. Sheikh asema alla tasbiqa, isitanguliwe Ijumaa hii, wala tuqarina, wala isiambatane. Hapa tuswali Ijumaa na hao mda huo waswali Ijumaa. Fi tilka albiladi, katika miji hiyo hiyo. Wa an yataqaddamaha khutbatan. Naam. Yani hujaelewa tafsiri, hujaelewa Kiswahili. Isitangu hii Ijumaa nyinyi mnaoswali isiwe kuna watu washaswali Ijumaa kabla yenu, au wakati huu mnaswali Ijumaa kusiwe kuna watu wengine hapo kando waswali Ijumaa, ikawa kuna mukara na mmeambatana ndani wakati mmoja. Kuna jamaa hizi, yani kuna Ijumaa mbili, au nyinyi mnaswali mkimaliza kuna wengine huko wanaswali. Ijumaa inakuwa sehemu moja katika msikiti mmoja. Ndio asili iko hivyo, asili iko hivyo kuwa watu wote wanakuwa katika msikiti mmoja wanaswali Ijumaa. Kabla ya hapo kusiwe na Ijumaa, na baada ya hapo kusiwe na Ijumaa. Sasa leo kwamba misikiti imekuwa mingi na inawezekana kwa kwamba kuwepo kwa misikiti mingi ni kwa kuwa misikiti ni midogo, inawezekana pia ikawa hivyo. Kwa hiyo haiwezi kuhimili wingi wa watu. Inawezekana ikawa ni sababu makubuli na kubalika,